Ambaye kwa sasa ni mtangazaji pale Wasafi Media kupitia kipindi cha Mgahawa kinachosikika kwenye masafa ya 88.9. Bana, mtu mzima Baba Levo amemchana mtu mzima Official ALIKIBA ambaye ni king wa muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania, na hii ni baada ya post ya mtu mzima Official ALIKIBA aliyoposti kupitia akaunti yake ya Twitter. Bana, unafahamu ya kwamba siku za hivi karibuni ilitoka listi ya wasanii 30 kutokea hapa barani Afrika ambao wanamiliki kiasi cha pesa ndefu kwa mujibu wa taarifa ambazo zilitolewa na jarida la Forbes, ambapo mtu mzima Diamond Platnumz kutokea hapa nchini Tanzania alitokea katika hiyo listi akiwa nafasi ya 28, na kwa mujibu wa taarifa ambazo zilitolewa na jarida la Forbes zilidai ya kwamba Diamond Platnumz anamiliki utajiri wa kiasi cha dola milioni 5 za Kimarekani ambazo ni sawasawa na bilioni 11 za Kitanzania. Baada ya msanii Diamond Platnumz kuonekana kwamba amewekwa nafasi ya 28 katika listi ya Forbes, of course alichafukwa na akaamua kuachana Forbes kupitia akaunti yake ya Instagram. Taarifa ambazo of course zilizua gumzo sana mitandaoni na zilienda viral zaidi, ambapo kuna baadhi ya mastaa kutokea kule nchini Nigeria kama Don Jazzy alijitokeza na kuthibitisha kwamba ni kweli ya kwamba Diamond Platnumz ni tajiri. Lakini pia kama utakumbuka siku ya juzi mtu mzima Official ALIKIBA kupitia akaunti yake ya Twitter aliandika ujumbe ambao watu wengi waliamini ya kwamba ni ujumbe ambao msanii Official ALIKIBA amerusha kwenda kwa msanii Diamond Platnumz. Kama utafahamu ni ujumbe ambao mtu mzima Official ALIKIBA aliandika ya kwamba Sadala nisikilize, kati ya hao watu ambao wewe unajidanganya kuwa ni wenzako na kudanganya watu wenye ufupi wa akili, hakuna hata mmoja ametangaza na hela akaandikwa Forbes. Haina haja ya kulalamika, sisi ukituambia kwamba una hela tunaamini inatosha, ila wewe ila wale wana akili ndefu, akaandika midioka kwenye mabano. Ngoja nirudie tena kile ambacho mtu mzima Official ALIKIBA all the way kutokea kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava aliposti siku ya juzi kupitia ukurasa wake maalum wa Twitter. Aliandika ya kwamba Sadala nisikilize, kati ya hao watu ambao wewe unajidanganya kuwa ni wenzako na kudanganya watu wenye ufupi wa akili hakuna hata mmoja ametangaza na hela kaandikwa Forbes. Haina haja ya kulalamika, sisi ukituambia kwamba una hela tunaamini inatosha, ila wale wana akili ndefu midioka. Maana huo ni ujumbe ambao kiukweli ulizua sana gumzo kwenye mitandao ya kijamii na watu kuhisia kwamba huenda mtu mzima Official ALIKIBA amerusha dongo kwenda kwa msanii Diamond Platnumz ambaye ni nguli kwenye kiwanda hichi cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Na baada ya msanii Official ALIKIBA kutupa dongo hilo kwenda upande wa pili, bana mtu mzima mtaalam fundi manyumba Baba Levo kutokea pale Kigoma Town, bana kupitia interview ambayo amefanya siku ya juzi kupitia Refresh, bana ye binafsi aliulizwa kuhusiana na kile ambacho mtu mzima Official ALIKIBA aliandika kupitia akaunti yake ya Twitter, ambapo mtu mzima Baba Levo of course ye binafsi cha kwanza alimchana mtu mzima ALIKIBA kidai ya kwamba kwa sasa msanii Official ALIKIBA mashabiki zake wameibiwa na msanii Harmonize, ya kwamba Harmonize this time amemuibia mashabiki mtu mzima Official ALIKIBA, na kuna baadhi ya mashabiki ambao kwa sasa wameamua kumkimbia mtu mzima Official ALIKIBA kutokana na yeye this time amekaa kimya. So Baba Levo anamchana mtu mzima ALIKIBA kwamba anamshangaa tu akimwona mtu mzima ALIKIBA this time akicheza mipira tu, ameenda huku kucheza game na huku kucheza game, lakini pia katika upande wa mziki hamuoni mtu mzima Official ALIKIBA akifanya maajabu kama hapo awali.
Hivyo mtu mzima Baba Levo bana amemchana mtu mzima Official ALIKIBA akimwambia kwamba miongoni mwa mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kumdhibiti msanii Diamond Platnumz alikuwa ni mtu mzima Official ALIKIBA. Lakini pia wao kama wasanii walikuwa wanafurahishwa na battle ya mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na mtu mzima Official ALIKIBA, na ALIKIBA ndo msanii pekee ambaye alikuwa na uwezo wa kumkabili msanii Diamond Platnumz au kumdhibiti msanii Diamond Platnumz. Ila kwa sasa yeye kama Baba Levo anamuona msanii ALIKIBA amekaa kimya, haoni maajabu yoyote, haoni ngoma zikitoka, na Diamond Platnumz anazidi kuchanja mbuga. Yeye kwa upande wake ameweka wazi ya kwamba huenda dongo lake hilo ni katika namna ya kurudi mjini, kwa sababu kila mtu kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava ili atoboe, ili apate tension, lazima mzungumzie mtu mzima Diamond Platnumz, aidha kwa mazuri ama kwa mabaya. Bana, huo ndo message au hiyo ndo message ambayo mtu mzima Baba Levo fundi manyumba ameituma kwa mtu mzima Official ALIKIBA ya kwamba ALIKIBA huenda alikuwa anatafuta tension ya kurudi mjini ama tu kuna namna fulani ambayo ALIKIBA anataka kurudi nayo kwenye industry ya muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Na mtu mzima Baba Levo anakuambia kwamba ukitaka kumdisi msanii Diamond Platnumz lazima utapata tension, lakini pia ukimzungumzia kwa mazuri mtu mzima Diamond Platnumz lazima pia utapata tension. So yeye hajashangazwa na meseji au ujumbe ambao mtu mzima Official ALIKIBA aliandika kupitia akaunti yake ya Twitter akimuita Diamond Platnumz ya kwamba ni sadala, aache kuwadanganya watu, awadanganye watu wenye akili fupi, na hakuna mtu ambaye alilalamika akaandikwa katika jarida la Forbes, au hakuna ambaye alijitangaza na pesa akatokea kwenye jarida la Forbes. Ujumbe ambao direct watu walihisi ni maalum kwenda kwa msanii Diamond Platnumz. Bana, una mtazamo gani kuhusiana na majibu ambayo mtu mzima Baba Levo ameyajibu kupitia interview ambayo amefanya siku za hivi karibuni pale Wasafi Media kwenye kipindi cha Refresh? Niachie maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa Christyboy_TZ. Bana, bye bye, see you next time.